Wabunge wote kimbieni njooni hapo. Wabunge tufanye fasta kidogo, wote kimbieni, pandeni kwenye jukwaa. Jamani, hamuoni katika maeneo yenu? Sasa kule mambo kwenye maeneo yenu, wako wenye viti wa vitongoji, wako wenye viti wa vijiji, wako mabalozi. Kazi ya wenye viti wanawasikiliza nyinyi, wakiwasikiliza nyinyi wanawaambia nani? Wanawaambia nani? Madiwani wanawaambia nani? Wabunge wanamwambia nani? Ndio haya yote yanayofanyia. Pigia makofi madiwani na wabunge wetu.
Ameleta mabii na mabii.
Wewe unaharibu. Unaposema lazima ukae vizuri, unasema Mama Samia akatuletea mabii na mabii na mabii na mabii.
Ameleta mabii na mabii.
Sasa jamani, hapa nitampa dakika chache mbunge mwenyeji awaambie mambo yaliyofanyika, mwambie mgeni rasmi pale mambo yaliyofanyika katika jimbo lake, sawa? Wanaofanya msukumo yote hawa madiwani wote, sasa tunampa mbunge mwenyeji aseme, na atasema mambo ambayo yako mkoani pale yanayohusiana uwanja wa ndege, yanayohusiana chuo, atasema mbunge wa jimbo hili. Tumeelewana? Hapa wabunge hawa ndio wapo, lakini vile vile atawakilisha kwa dakika 2 mbunge wa viti maalum yuko hapa pia. Baada ya maelezo haya, sasa niwashukuru sana waheshimiwa madiwani, kazi mnazofanya zinaonekana, hongereni sana. Ombi langu kwenu nyinyi wananchi wote, sisi Chama cha Mapinduzi tumesema 2025 hatuna mgombea mwingine nafasi ya urais ndani ya chama chetu. Mgombea wetu ni mmoja tu, Mama Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwake.
Nyinyi nyote mliokuja hapa muende mkawe kitu kimoja, muwe na umoja, muwe na upendo, muwe na mshikamano. Katika hayo chama chetu hakitashindwa. Lakini nendeni kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mkiwa na umoja na upendo na mshikamano. Nyinyi viongozi wote mlioko hapa, nendeni mkatende haki. Mkitenda haki, wananchi hawatokasirika na kura zote zitakwenda kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kila mtu mpeni haki yake. Anayeweza semeni anaweza, na asiyeweza semeni hawezi, akae pembeni. Muwasikilize wananchi wanasema nini. Rais amefanya kazi yake, wabunge wamefanya kazi yao, madiwani wamefanya kazi yao. Sasa ni nyinyi kwenda kutenda haki ili tupate wagombea wazuri watakaoshinda. Kwani hivyo vyama vingine hata mnaviona ndugu yangu havipo. Hivyo ni vyama vya matukio. Wakati wa uchaguzi vitakuja, lakini ndio wenzetu, tunawapenda, tutakaa nao na tutalea demokrasia hii mpaka mwisho wa siku ili nchi yetu iendelee kuwa na amani. CCM oye! Njombe safi! Nendeni mkafanye kazi, mkahakikishe watoto wanakuwa na afya njema. Barabara za lami zitakuja, hospitali zitakuja. Niwaahidi hakuna jambo mlilolisema hapa ambalo hatutalifikisha na litafanyiwa kazi. Na iwe mvua na iwe jua, tutaendelea kuja kushirikiana.